Hello, everyone.
Habari kila mmoja, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika sehemu ya tatu ya ukosoaji wa historia, madhaifu simulizi ya Uislamu.
I'd like to welcome you back to part 3 of our historical criticism of Islam. In the last two episodes, we gave a brief overview about the traditional dates Muslims tend to use concerning the rise of Islam and the history of Islam.
Katika vipengele viwili vilivyopita, tulikupa simulizi fupi kuhusu tarehe zilizozoeleka na kwa Waislamu kuhusu kutokea na kuanza kwa Uislamu.
And then part two, we talked about the discoveries out there by the scholars, the Orientalists, if you wish, who deal with those kinds of basically issues and what did they say and or what did they show in some cases.
Na sehemu ya pili tulizungumzia zaidi tafiti zilizofanywa na wasomi wanaojitahidi kuleta ukweli ambao wanaoshughulika na mambo ya msingi ya Uislamu na kile walichokisema na kukionesha.
Today we're going to continue with some issues related to the historical problems of Islam, and we're going to focus on the geography of the Quran.
Leo tutaendelea na tafiti zao zinazohusu madhaifu yaliyomo katika historia ya Uislamu.
With me here is Dr. Jay Smith, who's been gracious enough to spend a lot of time with us here to do all of these multi-part series on these fabulous discoveries and new topics that every Muslim needs to watch.
Na leo tunaenda kuangalia zaidi kuhusu jiografia ya Qurani. Ni mimi pamoja na msimulizi wetu Dr. Jay Smith aliyejitoa zaidi kutumia muda wake wa kutosha kutoa mifululizo ya vipengele mbalimbali katika tafiti za kushangaza na mada yenye mambo mapya ambayo kila Mwislamu ingempasa kuiona.
Welcome back.
Karibu tena.
Back again. So good to have you and having come on the show.
Imenipendeza kurudi kwa mara nyingine tena na kuwa nawe katika kile tunachoenda kuelezea na tunachotaka kukiangalia kuhusu zile changamoto zilizomo katika simulizi ya Uislamu na hadithi zake.
And what we're going to be introducing and what we want to look through are the historical difficulties concerning the narrative, the Islamic narrative, the narrative that we said in the first episode, which is that Muhammad was born in 570, then lived in Mecca to begin with, moved to Medina in 622, received the Meccan revelation between 610 and 622, then the Medina revelation 622 to 632, the last 10 years of his life when he died in 632.
Hadithi za kipengele cha kwanza ambacho ni cha Muhammad ambaye alizaliwa mnamo mwaka 570 na aliishi Makka hapo awali, kisha kuondoka kwenda Madina mnamo mwaka 622. Alipokea mafunuo, yani wahai, ya Makka kati ya mwaka 610 na mwaka 622, na mafunuo ya Madina kati ya mwaka 622 na mwaka 632, miaka 10 iliyopita ya kufariki kwake mnamo mwaka 632.
That's the narrative that you hear everywhere that no one's ever questioned. No one's ever questioned whether or not Muhammad whether he exists. I don't think that's in question. We know he did exist. But whether he lived in Mecca, whether he lived in Medina, whether he lived in that part of the world, no one's ever questioned that, how Islam began, whether there was a Quran that was revealed to him, no one's ever questioned that.
Na hiyo ndiyo hadithi inayosikika kila mahali na haijawahi kuhojiwa, na hamna ambaye amewahi kuhoji kuhusu kuwepo kwa Muhammad.
It was just assumed that the Quran comes from him. He didn't write it, but that it was revealed to him.
Aliwahi kuwepo hapa duniani.
That has always been the narrative that you hear in every university, every school, with everyone, Muslim and non-alike, until certain scholars, and these are all Western scholars, notice the names that we gave up there in the last episode, not one of them is Muslim.
Tunajua kwamba alikuwepo, lakini kama aliishi Makka ama Madina ama kwenye eneo lile la dunia, hakuna mtu anayehoji kuhusu hilo, au jinsi Uislamu ulivyoanza, au kama aliteremshiwa Qurani. Hakuna mtu aliyewahi hoji juu ya hilo pia.
Correct. Muslims are not asking this question.
Ilifikirika tu kwamba Qurani ilitokea kwake.
Unfortunately. Unfortunately, and they should be the first to ask this question.
Hakuandika, lakini ndiye aliyefunuliwa. Hiyo daima imekuwa hadithi tuliyoisikia katika kila chuo kikuu, kila shule na kila mtu, Waislamu na wasio Waislamu, hadi wasomi fulani ambao tuliwaelezea katika video iliyopita.
The fact that Westerners who are, we call them Islamicists, not Islamists. An Islamist is a Muslim scholar. An Islamicist is a Western scholar of Islam. Just so we define terms.
Hawa wote ni wasomi wa Magharibi.
These are Islamicists who, as you mentioned, are also known as Orientalists.
Ukifuatilia majina yao, hakuna hata mmoja ambaye ni Mwislamu.
Kweli
That is a name that is
Waislamu hawaulizi maswali haya.
hii inasikitisha.
imposed on them by the Muslims who don't like them.
Inasikitisha kweli, na wangepaswa kuwa wa kwanza kuuliza swali hili.
And you're going to hear this on the internet.
Watu wa Magharibi ambao wanawaita wasomi wa Kiislamu Islamist, sio Waislamu wenye msimamo mkali.
Orientalism is now considered to be a bad word. It's a word that has been, it's pejorative by the Muslims. Anybody who's an Orientalist hates Islam.
Islamist ni msomi wa Kiislamu, ni msomi wa Magharibi anayesoma Uislamu.
They're Islamophobes. And yet the questions these Islamicists are raising are the same questions that were raised against the Bible, the same questions that were raised against Jesus.
Nataka tuelewe kwamba tunawazungumzia nani. Pia wanajulikana kwa jina la msomi wa mambo ya Mashariki, Orientalisti. Hilo ni jina ambalo Waislamu waliwapa kwa sababu
Any Christian. They're only valid questions.
And many times they are very respectful of Islam and they present the evidence in a very respectful environment.
hawapendwi na Waislamu. Jina hilo utalikuta mtandaoni. Sasa inachukuliwa kuwa neno baya. Ni neno linalotumika kwa dhihaka na Waislamu.
You're forced to do that because if you don't, you're going to have all these areas of your research are shut down.
Mtu yeyote ambaye anauliza maswali au kuwa msomi anageuka kuwa adui ya Uislamu kwa fikra za Waislamu.
You won't be invited to those countries. You're not permitted. Islam uniquely is really the only religion that does not allow criticism of its book or of its man or of its God.
Lakini maswali yanayoulizwa juu ya Uislamu ni maswali yale yale ambayo yaliulizwa juu ya Biblia, maswali yale yale ambayo yaliletwa dhidi ya Yesu na historia yake, maswali ambayo ni halali kabisa kuulizwa.
And that's why almost every Orientalist I know would rather keep their research in academia.
Na mara nyingi wanauheshimu sana Uislamu na wanawasilisha ushahidi katika mazingira yenye heshima sana.
People like Patricia Crone. She keeps material way up and she keeps it in the original language. She told me face to face in her office when I was getting ready for this debate that she didn't want Muslims to read this.
Unalazimishwa kufanya hivyo, la sivyo sehemu zako zote za utafiti zitafungiwa. Hutaalikwa katika nchi hizo. Uislamu ndiyo dini pekee ambayo hairuhusu kukosolewa kwa kitabu chake au kwa mtu wake au kwa Mungu wake, na ndiyo maana karibu kila msomi ambaye ninamjua anafanya utafiti wake katika vyuo tu, kama Patricia Crone.
Almost in isolation, because they're not interested that Muslims hear this. This is nothing more than an academic exercise. Now, for me, I'm sitting there saying, wait a minute.
Yeye anahifadhi nyenzo zake kwenye ngazi za juu kwa wasomi wa mambo haya, na yeye anaiweka katika lugha ya asili.
The very people who need to read this are the Muslims themselves. As Christians, we had to read the criticism that was thrown against us.
Aliniambia uso kwa uso katika ofisi yake nilipokuwa nikitayarisha mjadala huu kwamba
We did not walk away from it. We did not shirk our
We found and we realized that it jacked us up and said, Christians, get on the ball.
hataki Waislamu wasome hii. Hii ilikuwa kwa wasomi wengine. Wasomi wengine wa mambo ya Mashariki, Orientalisti, na wana mikutano yao ya wao kwa wao.
You don't, if you cannot prove that Abraham existed, if you cannot prove there was a man named Moses, if you cannot prove there was an Old Testament, if you cannot prove who Jehu was or Hezekiah was, then don't even say that these are historical characters.
Ni kama wanajitenga kidogo kwa sababu hawataki Waislamu wasikie mambo haya. Hii ni kitu kama mazoezi ya kielimu kwao.
And that's why we did went and we have now found the Amarna tablets, the Mari tablets, the Ebla tablets, all these genre of tablets
Sasa kwangu ni tofauti sana. Nimekaa nikisema subiri kidogo, watu ambao wanahitaji kusoma habari hizi ndio Waislamu wenyewe.
Kweli.
Kama Wakristo tulilazimika kusoma ukosoaji ambao ulikuja dhidi yetu.
that now support the historicity, the period of who Abraham was, what he did, even the customs of Abraham.
Hatukukimbia maswali haya, hatujakwepa jukumu letu, na tuligundua kuwa sisi tunayo majibu.
We got the right man at the right place doing the right thing at the right time. Same thing with Jehu. We now have an image of Jehu.
Ilituhimiza sisi Wakristo kuingia kazini na kufanya utafiti.
We now have a Taylor prism. You can go to the British Museum and see Hezekiah named by name.
Ikiwa hatuwezi kuthibitisha kuwa Ibrahimu alikuwepo, hatuwezi kuthibitisha kuwa kuna mtu anayeitwa Musa.
We got the right man at the right place in the right time. That's how specific we have, so that we can, today, we can pretty much say, and I will say this, and I will be the first to be recorded, there's not one artifact, not one tablet, not one mural, not one artifact anywhere in the world, not one stela or obelisk anywhere in the world that contradicts a properly understood biblical
Ikiwa hatuwezi kuthibitisha kwamba kulikuwa na Agano la Kale, ikiwa hatuwezi kuthibitisha Yehu alikuwa ni nani au Hezekia, basi tusiseme hawa ni watu kweli wa kihistoria. Na ndiyo maana tukaenda kufanya utafiti, na sasa tumepata vibao vya Amarna, vibao vya Mari, vibao vya Ebla.
Not one artifact
Aina zote hizi za vibao ndizo ambazo sasa zinaunga mkono historia ya kipindi cha Ibrahimu, alichokifanya na hata mila ya Ibrahimu.
anywhere in the world that contradicts a properly understood biblical statement. We could not say that 100 years ago. We can now say it today because we did homework. And that's why we've done this museum tour of the British Museum.
Mtu wetu kumbe sahihi alikuwepo mahali husika, alifanya kazi husika kwa wakati unaofaa.
We've had 6,000 people come on that tour. Because all the artifacts that the Brits, God bless them, they went all over the world, stole everything, and brought it to one building called the British Museum.
Vile vile sasa tunao mche mraba. Unaweza kwenda kwenye jumba la makumbusho la Uingereza na kuona Hezekia ametajwa kwa jina.
Had they not done this material would not be there for us to look at. And that's why it's important as historians as neutral historians.
Tulipata mtu sahihi mahali sahihi kwa wakati unaofaa. Hiyo ni jinsi uthibitisho tulionao.
Now ask
Inafikia pale pale mpaka jina linatajwa, mpaka imefanya kwamba leo tunaweza kusema mengi, na nitasema hii na nitakuwa wa kwanza kurekodiwa.
no contradict the Bible. Good questions. Now ask them of Islam and any And that's an excellent, basically segue into the topic of geography.
Hakuna mabaki yoyote, hata kibao, kichoro, sarafu wala jiwe mahali popote ulimwenguni inayopingana na taarifa ya Biblia iliyochambuliwa vizuri.
Geography, let's ask this question. And let's put up the slide because I want people to see the slide that we're talking about. This was the slide.
Hiyo ni kweli.
This is now coming from Dan Gibson's material.
Acha niseme tena, hakuna mabaki ya kiarkeolojia hata moja ambayo tunaweza kupata mahali popote ulimwenguni ambayo inapingana na taarifa za Biblia ukisoma vizuri.
And Dan Gibson noticed after working 25 years in the Arab world, he noticed that when he opened the Quran, and he noticed that there were about 50 to 55 geographical locations.
Hatukuweza kusema hivi miaka 100 iliyopita. Tunaweza kusema hivyo leo kwa sababu tulifanya utafiti wetu.
I'm sorry, 65 geographical locations.
Ndiyo maana tumefanya ziara ya makumbusho ya jumba la kumbukumbu la Uingereza.
55 to 65 geographical locations within the Quran.
Tumekuwa na watu 6,000 ambao walikuja kwenye ziara hiyo, kwa sababu mabaki yote ambayo Waingereza, Mungu awabariki, walienda ulimwenguni kote, walichukua kila kitu na wakaileta kwenye jengo moja linaloitwa jumba la kumbukumbu la Uingereza.
But this prophet, which is fascinating, because in the Quran, this prophet is only named 4 times. That's correct. All the other times, it's just the Nabi or the Rasulullah. It's just the prophet of God. And it doesn't really give him a name, which is odd.
Kama hawakuwa wamefanya hivyo, mabaki hayangekuwepo kwa sisi kuangalia.
You would think it would give him a name. You would expect that if he's in the line of biblical prophets where their names were mentioned hundreds of times.
Ni kwa nini ni muhimu kama wanahistoria wa kuangalia mambo yalivyo bila kujali kwamba sasa tunauliza maswali yale yale yaliyoulizwa dhidi ya Biblia.
Absolutely. We have 9.
Maswali mazuri sasa yaulizwe kwa Uislamu na dini yoyote.
Na hiyo ni kiingilio kizuri kuingia katika mada ya kijiografia.
Jiografia. Acha basi tuulize swali hili na wacha tuweke slaidi, kwa sababu ninataka watu waone slaidi ambayo tunaizungumzia. Slaidi hii hapa. Hii sasa inakuja kutoka kwa Dan Gibson. Nyenzo zake Gibson. Dan Gibson aligundua baada ya kufanya kazi miaka 25 katika nchi za Waarabu. Alichogundua aliposoma Qurani, aligundua kuwa kuna karibu na maeneo 55 hadi 65 ya kijiografia ndani ya Qurani. Aligundua kuwa ni sehemu 9 tu tofauti zinazotajwa, lakini nabii huyu, yani jambo la kushangaza, kwa sababu katika Qurani nabii huyu jina lake linatajwa mara 4 tu.
Hiyo ni kweli.
Mara nyingine katika Qurani inamwita tu nabii au Rasulullah, yani mtume wa Mungu tu, hajapewa jina. Na hii ukifikiria inashangaza, ungezani angepewa jina.
Ungetarajia kwamba ikiwa yuko kwenye mfululizo wa manabii wa Biblia ambao majina yao yanatajwa mara 100.
Kweli Isa anatajwa mara 93 katika Qurani.
93 references to Isa in the Quran.
Pia majina ya Ibrahimu na Musa yanatajwa kuliko Muhammad.
Many more of Abraham and Moses than there are Muhammad. Even Mary is mentioned more than Muhammad.
Sahihi kabisa.
Hata jina lake Mariamu linatajwa zaidi kuliko Muhammad.
Yes. So certainly you ask, it is odd that this man is not named.
Kwa hivyo inabidi tuulize kwa nini mtu huyu hajatajwa, na pia mahali ambapo anatoka.
Place where he comes from. It talks about the settlement of the prophet, but only once does it mention Mecca in the entire Quran.
Inazungumza juu ya makazi ya mtume, lakini ni mara moja tu inataja Maka katika Qurani nzima, sura ya 28 aya ya 24.
So 24 Mecca, which is not even That's even in our Testament language.
Na mara ya pili linatumika jina la Baka ambalo silo hata vile unavyosema.
Do that Notice is that over and over again, 23 times it kept on referring
Hiyo ni kweli.
Unafahamu mambo hayo.
to Ad, these people from Ad who had that contact
Kama Mwarabu unajua unazungumza nini hapo. Lakini alichogundua Gibson ni kwamba mara 23 Qurani inazungumzia Ad.
23 times. 24 times it referred to the people from Thamud.
Watu hawa kutoka Ad ambao waliwasiliana na nabii huyu mara 23.
Now, Ad would be the biblical Uz that we have in the Bible.
Mara 24 inazungumzia watu kutoka Thamud.
Thamud would be the Nabateans. So these are well-known people in our Bible.
Sasa Ad ni sawa na Uz katika Biblia.
They're well-known historically.
Wasamud wangekuwa Wanabatea.
These are not mysterious mythological people.
Kwa hivyo watu hawa wanaojulikana katika Biblia zetu wanajulikana kihistoria.
These are actually historically documented people.
Hawa sio watu wa ajabu.
24 times he has this contact with Thamud.
Kwa kweli hawa ni watu wanaothibitishwa kihistoria.
7 times he has contact with people from Midian.
Mara 24 ana mawasiliano na Wasamud.
That's also Midianite. We know these people. These are well known.
Mara 7 aliwasiliana na watu kutoka Midiani.
Take a look at that map there that we have on the slide, where Ad, Thamud, and Midian are.
Hawa pia ni Wamidiani katika Biblia. Tunajua hawa watu vizuri. Kwa ufupi wanajulikana.
They're way up north.
Lakini angalia
That's
Strange, because if Muhammad was living in Mecca or Medina, you would
ramani hiyo ambayo tunayo kwenye slaidi hiyo, na angalia
Look where Mecca is on the
find
watu wa Adi
map.
him to be concerned about things around his surrounding.
na Wathamudi na Wamidiani wako wapi?
Look at Mecca.
Wako kaskazini sana mbali na Maka.
It's right at the bottom of the map. Absolutely. That's 600 miles between Ad and Mecca.
Na hiyo ni ya kushangaza kwa sababu ikiwa Muhammad alikuwa akiishi Maka au Madina, ungemkuta akishughulikia mambo na watu waliomzunguka.
600 miles distance. Unless he had a helicopter and he was going up there back and forth every day, 1,200 miles there and back, there's no way he
Angalia Maka ilipo kwenye ramani. Angalia Maka iko chini kabisa kwenye ramani.
Kweli.
Kuna maili 600 kati ya Adi na Maka. Maili 600 mbali. Isipokuwa labda kama alikuwa na helikopta angeenda na kurudi kila siku maili 1200 ukijumlisha kwenda na kurudi. Haiwezekani awe na mawasiliano kama mawasiliano yanayozungumzwa katika Qurani.
could have this kind of contact as it says in the Quran. And Dan saw that. He said, this is curious.
Dan akaona jambo hilo na ikamfanya kuwa mdadisi.
This doesn't make sense. This character could not be living way up there.
Akasema hii haieleweki.
He's way down here in Mecca.
Huyu mtu haiwezekani kwamba aliishi huko.
We've always been told that in Mecca. It's 600 miles out of that reference point.
Yuko chini hapa Maka. Siku zote tumeambiwa hivyo. Aliishi Maka. Ni maili 605 mbali na sehemu zinazozungumzwa kwenye Qurani.
So when you look at the slide here, if you look at the comparison, 65 geographical references in the Quran, 9 places named, but they're all in the wrong place.
Kwa hivyo ukiangalia hii na angalia slaidi hapa, tulinganishe katika Qurani sehemu za kijiografia zinazotajwa mara 65, na kati ya hizi sehemu 9 tu tofauti zinazotajwa, na maeneo haya yote hayapo kwenye sehemu inayohusika na maelezo tuliyoambiwa kuhusu Muhammad, yani maili 600 kaskazini.
They're 600 miles too far north. When you look at the Gospel of Luke, which is the most historical, probably the most historical gospel we have as far as names, dates, places, and events. That's why we like Luke, because he was a physician. He always placed
Unapoangalia Injili ya Luka ambayo ni ya kihistoria zaidi, na katika Injili tulizonazo labda ndiyo ya kihistoria zaidi ukiangalia tarehe na matukio.
That's why the book of Acts is so good too. In the book of Acts are our most historical. Look at the Gospel of Luke. 110 geographical references in the Gospel of Luke.
Ndiyo maana tunampenda Luka kwa sababu alikuwa daktari.
31 places named. Every one of them is in the right place.
Yeye daima aliimarisha mambo katika historia. Ndiyo sababu kitabu cha Matendo ni kizuri pia. Vyote viwili, Injili ya Luka na kitabu cha Matendo, ni vitabu vya kihistoria zaidi. Angalia basi Injili ya Luka inataja sehemu za kijiografia mara 110 na inataja sehemu 31 tofauti. Kila sehemu inayotajwa iko sehemu sahihi.
Hiyo ni sawa.
Now, there has been much discussion on it, and that's why in the last 50 to 100 years, there's been lots of discussions about the writer of Luke.
Pashakuwa na majadiliano mengi juu ya jambo hilo, na ndiyo sababu kama miaka 50 hadi 100 iliyopita kumekuwa na majadiliano mengi juu ya mwandishi wa Luka.
Did he get the right person at the right place? In every case, it was correct.
Aliweka mtu sahihi mahali husika.
And when you do a comparison, even the Gospel of Luke is far superior to the Quran when it comes about the historical accuracy of the places that we're talking
Katika kila kisa alikuwa sahihi. Unapolinganisha Injili ya Luka ni sahihi zaidi
He even
about.
kuliko Qurani tunapozungumzia usahihi wa
said he went and inspected and investigated everything himself.
So you've got a problem geographically.
kihistoria wa maeneo ambayo yanazungumzwa kwenye Qurani na Luka.
Now let's go to problem number 2. And let's put the slide back up again.
Luka alisema hata alienda kukagua na kuchunguza kila kitu mwenyewe.
Number 2 is Mecca. And here's where the rubber really hits the road. Mecca is a real problem.
Kwa hivyo tuna tatizo la kijiografia.
I introduced this problem way back in 1993 from reading the Patricia Crone wrote an entire book called Meccan Trade and the Rise of Islam in 1987.
Sasa tuende kwa tatizo jingine na tuweke slaidi tena. Kitu cha pili ni Maka, na hapa ndipo tunapofikia kwenye uhalisia zaidi.
Read that book.
Maka ni shida kweli.
As it has 15 chapters on that book, just looking at problem after problem after problem with Mecca.
Nilidhihirisha shida hii mwaka wa nyuma, mnamo mwaka 1995, baada ya kusoma kitabu cha Patricia Crone.
See, there's only one reference. Chapter 48, verse 24 is the only reference to Mecca, but it doesn't tell you anything about it.
Aliandika kitabu kizima kinachoitwa Biashara ya Maka na Mwanzo wa Uislamu, Meccan Trade and the Rise of Islam, mnamo mwaka 1987.
And it is he it is who hath withheld men's hand from you and hath withheld your hands from them in the valley of Mecca. So you know it's in a valley. Okay, that's about it. That's all you're going to be told.
Soma kitabu hicho. Ana sura 15 kwenye kitabu hicho zinazochanganua shida baada ya shida baada ya shida kuhusu Maka.
Mecca, as you said, in chapter 3, verse 94, is not Mecca. As you know, as an Arab, those are different consonants, aren't they?
Angalia, kuna sura moja tu inayozungumzia Maka, yani sura ya 48 aya ya 24, lakini hapa haitufahamishi kitu chochote kuhusu Maka.
And it talks about showing
Na yeye ndiye aliyezuia mikono yao kwenu na mikono yenu kwao katika bonde la Maka. Kwa hivyo unajua iko kwenye bonde, sawa? Ni kitu cha pekee tunachoambiwa. Baka, kama ulivyosema katika sura ya 3 aya ya 94, siyo Maka.
Kama unavyojua, kama Mwarabu kuna konsonanti mbili tofauti, si ndio?
Na inazungumzwa nyumba takatifu ambayo iliyokuwepo pale, jambo ambalo linaleta maswali zaidi, kwa sababu nina hakika baadaye utazungumzia sehemu
That is there, which is very interesting because I'm sure later you're going to allude to another location that would have had something like this.
Okay, we're going to get to that, all right?
nyingine ambayo ina kitu kama hicho.
Now, let's move on to what we're going to do with Mecca.
Sawa, tutafika kwenye swali hilo, lakini sasa wacha tuendelee katika uchambuzi wetu juu ya Maka.
Now, let's put the slide up and let's look why Mecca is so important.
Sasa wacha tuweke slaidi tena na tuangalie kwa nini Maka ni muhimu sana kulingana na maelezo ya Kiislamu na Qurani.
According to the Islamic traditions and the Quran, let's just start with the Quran. It's the first sanctuary appointed for mankind was at Bakkah or Mecca.
Wacha tuanze na Qurani. Ni sehemu patakatifu pa kwanza iliyowekwa binadamu ni Baka au Maka.
They're trying to say that's Mecca or Mecca. That's interesting that they're using both interchangeably there.
Wanajaribu kusema hiyo ni Baka au Maka, na hiyo inaleta maswali mengine.
Mecca is the mother of all settlements, according to Surah 6. It is where Adam and Eve were thrown down to, according to 7:24.
Kwa nini wanatumia zote mbili bila ya kutofautisha hapo?
It doesn't say Mecca in Surah 7:24.
Maka ndiyo mama wa miji yote kulingana na sura ya 6, na ni pale Adam na Hawa waliangushwa chini kulingana na sura ya 7 aya ya 24.
In fact, none of these does it say Mecca at all. Only once does it say Mecca, but it was thrown down to a location. The Muslims today say that that was Mecca.
Haisemi Maka katika sura ya 7 aya ya 24.
How did they know that? If that were the case, then, if that is let's just kept it at face value.
Kwa kweli haisemi Maka katika sehemu hizi zote.
Uko sahihi.
It's the earliest settlement in the history of mankind.
Ni mara moja tu inataja Maka, lakini Adam na Hawa walitupwa chini katika eneo.
The very first settlement. It should be there for right?
Waislamu leo husema kuwa eneo hilo lilikuwa Maka.
In Surah 21, ayahs 51 to 71, they imply, it doesn't say Mecca, it just says that Abraham went there into the Kaaba and he destroyed all the idols in the Kaaba.
Wanajuaje hivyo? Sasa kama ilikuwa hivyo, basi tuichukue vile vile wanavyosema. Basi hiyo ingemaanisha ni makazi ya kwanza katika historia ya wanadamu.
Sawa sawa.
Makazi ya kwanza
Well, all
Hasa
itakuwa basi sehemu maarufu sana, au sio?
Muslims will say that.
lazima kuwe na mabaki na kila kitu ili kuthibitisha hivyo.
Katika sura ya 21 aya ya 51 hadi 71 imeashiria. Haisemi Maka, inasema tu kwamba Ibrahimu alienda huko ndani ya Kaaba na akaharibu sanamu zote kwenye Kaaba. Kwa hivyo Kaaba iko wapi? Kwa kweli Waislamu wote watasema hiyo ni Maka. Kama kweli hiyo inamaanisha kuwa Maka ingepaswa kuwepo mnamo mwaka 1900 kabla ya Kristo, kwa wakati Ibrahimu alikuwa akiishi.
Well, that means Mecca should have existed in 1900 BC when Abraham was living, right? So historically, you kind of have to find, I want to find some reference point that there is a place called Mecca in 1900 BC.
Kwa hiyo historia itabidi tutafute.
And this place is rich with archaeological matters, basically.
Nataka kutafuta kumbukumbu ya kuonyesha kwamba kuna mahali paitwapo Maka mnamo mwaka 1900 kabla ya Kristo.
Now, Muslims will tell us that that is where Muhammad was born, that's where he grew up, lived there till 622, that it became central.
Na mahali hapa kungelikuwa na mambo mengi ya kiolojia bila shaka.
It was the center of all the Qibla.
Sasa Waislamu watatuambia kwamba hapo ndipo alipozaliwa Muhammad.
Qibla is the direction of prayer at 624. And we see that in Surah 2, ayah 145 to 149.
Hapo ndipo alipokuwa akiishi hadi mwaka 622.
So every mosque should
Ikiwa katikati ilikuwa kitovu cha kibla zote. Kibla ni mwelekeo wa sala kuanzia mwaka 624, na tunaona hivyo katika sura ya pili aya ya 145 hadi 149.
Mecca is same. There's no reference to important.
Kwa hivyo kila msikiti unapaswa kuwa ukikabili Maka.
Now, only one reference, as I said earlier, is Surah 48, ayah 1.
Sahihi kabisa.
Now, you can now what we're going to do is we're now going to go and
Maka ndiyo mahali penyewe. Sasa haisemi Maka kwenye Qurani, inasema tu mahali patakatifu.
Hiyo ni kweli.
Hakuna kumbukumbu ya jiji hilo. Je, haishangazi ikiwa Maka ni muhimu sana, kwa nini hawakulitaja kwa jina? Sasa kumbukumbu moja tu ipo kama nilivyosema hapo kabla, ni sura ya 48 aya ya 24. Sasa tutakachofanya ni kuchambua hii na kuonyesha ni kwa nini ni muhimu sana.
why this is hugely important.
Wacha tuweke slaidi inayofuata.
When you go back, and let's put the next slide up, when you look at Mecca today, according to what the traditions tell us, now the traditions, now these are later, what they tell us about this place where this prophet is that it's in a valley, that's also in the Quran, and that there's a parallel valley, that it has a stream going through that.
Ukiangalia Maka leo na kulinganisha na hadithi inavyotuambia, sasa hadithi hizi ziliandikwa baadaye, lakini zinatuambia nini? Tunaambiwa ni mahali huyu nabii alipoishi, kwamba iko kwenye bonde pia. Hii ni katika Qurani, na kwamba kuna bonde linaloenda sambamba, lina kijito cha maji kinachopita kati yake, ambalo hii tunaona katika Al-Bukhari, kwamba nje kuna nguzo ya chumvi ambapo nabii huyu angepita asubuhi na kisha kurudi jioni.
We see that in Al-Bukhari, that it has outside is a pillar of salt that this prophet would pass in the morning and then come back in the evening. So it means it has to be right outside of where this prophet lived, whoever this prophet is. That it had fields, that it, according to Al-Bukhari, that it had trees, grass, fruit, loam, according Tirmidhi, Al-Bukhari, and Al-Tabari talk about that, that it had olive trees, and that the mountains were overlooking the Kaaba.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba bila shaka ilikuwa pale pale nje ya mahali ambapo nabii huyu aliishi, yaani nabii huyu ambaye hajajitambulisha kwenye Qurani, kwamba ilikuwa na mashamba kwa maelezo ya Al-Bukhari, kwamba ilikuwa na miti, nyasi, matunda, udongo wenye rutuba kama tunavyosoma kwenye Tirmidhi.
So there must be mountains right there overlooking the Kaaba. Take a look at that. Mecca, if you look at Mecca, there is not a parallel, there's no stream, there is not even water there.
Al-Bukhari na Al-Tabari wote wanazungumza juu ya hilo, kwamba ilikuwa na mizeituni na kwamba vilima vilikuwa vinazunguka Kaaba.
There's only one well called Zamzam well. It's the most arid place, the most arid places on earth. It never had fields.
Kwa hivyo lazima kuwe na milima hapo hapo karibu na Kaaba. Angalia Maka, hakuna, sio katika bonde, hakuna bonde linaloenda sambamba, hakuna kijito cha maji, hapakuwa na hata maji yoyote hapo. Kuna kisima kimoja tu kinachoitwa Zamzam. Vizuri, ni mahali pakavu zaidi, mojawapo ya maeneo yenye ukame duniani. Hapajawahi kuwa na shamba au miti.
nyasi, matunda, udongo wenye rutuba.
Trees, grass, fruit, loam, and it never had olive trees because olive trees don't even exist that far south.
Kamwe hapakuwa na mizeituni kwa sababu mizeituni haipatikani maeneo ya kusini zaidi kama Maka.
They are only around the Mediterranean. That's right. Everybody knows olive trees only grow around the Mediterranean, 600 miles further north.
Mizeituni iko karibu tu na bahari ya Mediterania.
Hiyo ni kweli.
Kila mtu anajua mizeituni inakuwa tu karibu na bahari ya Mediterania, maili 600 zaidi kaskazini, na hakuna milima inayozunguka Kaaba.
And there's no mountains overlooking the Kaaba. They're about 2 kilometers, 3 to 3 kilometers away. So Mecca is not in the valley, has none of these listed above, and that's why Dan Gibson was curious.
Milima iko kama kilomita 2 hadi 3 mbali na Kaaba.
And all of us Absolutely.
Kwa hivyo Maka haiko katika bonde, haina yoyote kati ya hizi zilizoorodheshwa hapo juu, na ndiyo sababu Dan Gibson alikuwa anajiuliza sana, na sisi sote tunapaswa kujiuliza pia.
If that is not the case, then you've got a problem. Now I want to look at a series of maps. Look at this map here. This is a Byzantine map from the 7th century. What's missing on that map?
Kweli.
Ikiwa hali siyo hivyo, basi kuna shida. Sasa nataka kuangalia ramani kadhaa. Angalia ramani hii hapa. Hii ni ramani ya Byzantia kutoka karne ya 7. Kinachokosekana kwenye ramani hiyo nini?
Maka haipo. Madina inatajwa Yuthrem.
Hapo umesema. Sasa nataka uangalie ramani hii hapa.
In fact, Medina is mentioned, Yathrib. There you go. Now I want you to look at this map here.
Sasa inasema Madina ni penye njia ya biashara.
Now it says Medina. This is the trade route.
Je, unaweza kugundua kilichokosekana kwenye njia ya biashara?
Can you notice what's missing on the trade route?
Maka?
Maka haiko kwenye njia ya biashara.
Mecca is not on the trade route. Now here's some authoritative maps.
Sasa kuna ramani kadhaa zenye mashiko zaidi.
This is a 6th century map.
Hii ni ramani ya karne ya 6.
Can you find Mecca on that map?
Je, unaweza kuona Maka kwenye ramani hiyo?
Absolutely not. You cannot.
Hapana, hakuna.
Huwezi hasa. Angalia ramani hii.
Take a look at this map. Here's a 7th century.
Hapa kuna ramani ya karne ya 7.
Can you find Mecca on that map?
Je, unaweza kuona Maka kwenye ramani hiyo?
You can find Khaybar, Thamud.
Maka haipo.
You can see Yathrib, which is the archaic name for Medina.
Unaweza kuona Khaibar, Thamudi.
You can find Gaza in the north.
Unaweza kuona Yathrib ambalo ni jina la kizamani kwa Madina.
You can find Aden in the south. You cannot find Mecca anywhere on that.
Unaweza kuona Gaza kaskazini. Unaweza kuona Aden upande wa kusini. Huwezi kuona Maka mahali popote kwenye ramani hiyo. Hapa kuna ramani nyingine ya karne ya 7, tena inayofanana na ile tuliyoiangalia, lakini ni ramani tofauti kabisa.
Here's another 7th century map. Again, similar to the one we just looked at. Completely different map. Mecca is not on that map as well.
Hizi ramani ni kutoka karne hizo.
Now, stop and think, Al, Mecca should have been around from the very beginning, and it should have
Maka haiko kwenye ramani hiyo pia. Sasa simama na ufikirie Al. Maka ingepaswa kuwepo kutoka mwanzo, na hakika ingekuwepo kabla ya karne ya 9.
been certainly from the 19th century. Why can't we find Mecca on that?
Je, kwa nini hatuwezi kuona Maka kwenye ramani hiyo?
That's peculiar. It is peculiar.
Hii si kawaida.
You would expect at least a reference to it
Ni ya ajabu.
Ungetegemea angalao ingetajwa sehemu moja au nyingine.
somewhere. Another 7th century map, Mecca still does not exist.
Ramani nyingine ya karne ya 7, Maka bado haipo.
That indicates at least it's not a main city at all or town.
Hiyo inaonyesha angalao si mji maarufu.
And then I'm going to end this map here, because this is a map that Dr.
Halafu nitamalizia na ramani hii hapa, kwa sababu hii ni ramani ambayo Daktari Patricia Crone aliangalia.
Patricia Crone looked at. This is a map attributed back to the 7th century, put together in the 20th century to attribute what we now know, what we think will exist.
Hii ni ramani ya kisasa iliyowekwa katika hali ya karne ya 7, karne ya kuelezea kile tunachojua sasa, kile tulichofikiri kingekuwepo.
There is Mecca on this map, but this is a 20th century map, is it not?
Kuna Maka kwenye ramani hii, lakini ramani hii ilichorwa karne ya 20, au sio?
I know it is, so you don't have to tell me yes or no. Now, take a look at it and notice something very curious. When you look at, if you look at the green line on the left side of Arabia, that's the trade route.
Ndivyo ilivyo, sio lazima uniambie. Sasa Patricia akaangalia na aligundua kitu cha kushangaza sana.
And if you look at it carefully, it starts at Aden in the south, goes to Najran and Sana, goes up to Taif.
Ukiangalia mstari wa kijani upande wa kushoto wa Uarabuni, hiyo ndiyo njia ya biashara, na ukiangalia kwa uangalifu inaanza Aden huko kusini, inapita Najran na Sanaa, halafu unaelekea Taif.
Right. Then it zipped down. Look at Taif and look and follow where the green line does. It comes down off the up on a plateau, comes down
Uko sahihi.
Kisha ukishuka chini, angalia Taif na angalia na ufuate ule mstari wa kijani, unakuja zake chini.
1,000 meters down to Mecca. And then it goes back up again to get back up to Yathrib. You can see there's a detour from Taif down to Mecca and then back up to Yathrib.
Kumbuka Taifu iko juu ya mwinuko, mstari unashuka chini mita 1000 hadi Maka, na kisha unakuja zake juu tena kuelekea Yathrib.
Okay? If you look at it carefully, those of you who are watching this, take a look at it carefully, and then you notice from then Yathrib, and then goes up to Khaybar, and then up to Gaza in the north.
Unaweza kuona kuna njia ya mchepuo kutoka Taif kwenda Maka na kisha kurudi Yathrib.
That is the Western Plateau. She looked at it and says, hold on a minute. Mecca's not on the plateau.
Ikiwa mtaangalia kwa uangalifu nini ambao mnatazama, mwangalie vizuri, na ndipo mtagundua mstari unatoka hapo Yathrib, kisha huenda huko Tabuk, Khaibar, halafu hadi Gaza kaskazini.
It's off the plateau. Why didn't anybody notice this before? More than that, she noticed that all the trade that would have come from India and China, which is over in the east, could not go north because you have the mountains there.
Hiyo ni plateau, yani mwinuko ya magharibi.
You can see the mountains. That's the Himalayan mountains and the Hindu Kush. In order to get over to the Mediterranean north, they would have to go across the Arabian Sea, off the coast of India, across the Arabian Sea, up through the Persian Gulf.
Aliangalia na akasema, vipi sasa? Maka haiko kwenye plateau ya mwinuko, iko chini. Kwa nini hakuna mtu yeyote aliyeona hili kabla ya hapo?
And from there, then they would go over to the
Zaidi ya hapo, aligundua kuwa wafanyabiashara wote wangekuja kutoka India na China ambazo ziko mashariki.
Mediterranean. That's where all the trade went until the 5th century AD. In the 5th century, you had the Persians, which is there.
Haiwezekani kwenda kaskazini kwa sababu kuna milima.
You can see where the Sassanids are, the Persian Empire, were warring against the Byzantines.
Unaweza kuona milima. Hiyo ndiyo milima ya Himalaya kwa Kihindi Kushi.
Correct.
Ili wafike maeneo ya bahari ya Mediterania, wangelazimika kupita bahari ya Arabia kule India, kuvuka bahari ya Arabia hadi huba ya
Over up in the northwest there, where Turkey is, and coming down toward Jerusalem along the eastern Mediterranean. That's the Byzantine Empire. And you had these two great empires
Waliitwa Wasasanidi, dola la Uajemi.
150 miles overland. And that's why Mecca became important.
Walikuwa wakipigana vita dhidi ya Wabizantia
Mecca became the center of trade, according to the
Sahihi kabisa.
huko kaskazini magharibi, hapo palipo Uturuki, na kushuka kwenda Yerusalemu, Mediterania ya Mashariki.
trade theory put together by Montgomery Watt. He was one that came up with this theory back in the 1900s. Everybody jumped on it and said, this is brilliant.
Hiyo ndiyo dola ya Bizantia, na kuna madola haya mawili makubwa walikuwa na uadui wakipigana vita kwa miaka 200 ambayo ilifunga mipaka ya Mashariki ya Kati, na matokeo yake ilibidi waelekeze biashara tena
That explains why Mecca was important. Patricia Crone looked at it and says, hold on a minute. Now, let me see if you can see what's wrong with that theory. My 10-year-old son saw what was wrong with that theory. It's completely wrong just by looking at that map. What is wrong with that theory?
If you go to Taif alone, you're going to notice that what camel can go down this Why would you take mountains route when you can just go through the Red
katika bahari ya Arabia kwenda Aden kusini, na wakashusha bidhaa zao huko Aden na kwenda maili 1250 kupita nchini. Na ndiyo sababu Makka ikawa muhimu, ikawa kituo cha biashara kulingana na nadharia ya njia ya biashara kwa maoni ya Montgomery Watt. Alikuwa mmoja aliyekuja na nadharia hii miaka ya nyuma, katika miaka ya 1900. Kila mtu akapenda mawazo haya kwa vile alivyopendekeza ni kwa nini Makka ilikuwa muhimu. Patricia Crone aliangalia na akasema, vipi sasa? Nataka kuona ikiwa unaweza kuona ni wapi nadharia hiyo ina mapungufu. Mwanangu wa miaka 10 aliona upungufu wa nadharia hiyo. Wacha tuone ikiwa unaweza kuona mapungufu yake kwa kutazama ramani hiyo. Kuna nini kisichofaa na hiyo nadharia?
La kwanza ni Taifu. Utajiuliza, ni ngamia gani anayeweza kushuka katika kilima kama hiki? La pili, kwa nini ungechukua njia ya milima wakati ungeweza kupita kwenye Bahari Nyekundu bila usumbufu?
Aha, umeipata, wala haitaki tochi.
Look at the map. And this is what Patricia Crone says.
Angalia ramani. Na hii ndivyo Patricia Crone alivyosema, angalia ramani tena.
Look at the map again. Why would you take all the goods, and let's look at the map again.
Je, kwa nini uchukue bidhaa zote? Na tuangalie ramani tena.
Why would you take all the goods off at Aden and go 1,250 miles by land when you've got a waterway called the Red Sea going up the west coast?
Kwa nini ungeshusha bidhaa zote huko Aden na kwenda kwa maili 1250 kwa ardhi, wakati ungeweza
Absolutely.
You can just stop everywhere.
kuenda kwa njia ya maji iitwayo Bahari ya Shamu ambayo inapita upande wa magharibi?
Even today, it is the cheapest way to take goods from China and bring them over here is by ship.
Kweli ungeweza kushusha nanga yako popote.
Hata leo njia rahisi kuchukua bidhaa kutoka China na kuzileta hapa ni kwa meli.
Kweli.
Alifanya utafiti na akagundua kuwa unaweza kwenda maili 50 kwa ardhi kwa bei sawa na kwenda maili 1250 kwa njia ya bahari.
Absolutely. You could cheaper enough that you can go 50 miles by land for the same price as going 1,250 miles by sea. The same ton of goods, 50 miles by land, costs the same price as 1,250 miles by sea.
Tani moja ya bidhaa maili 50 kwa ardhi hugharimu bei sawa na maili 1250 kwa bahari, na sababu ni rahisi sana kuijua.
And the reason is very simple. If you're going by land, you have camels. You've got to protect the camels.
Ikiwa unapita kwa ardhi una ngamia, inabidi uwatunze hawa ngamia, inabidi uwalishe, ikibidi uwapatie sehemu nzuri usiku, uwapatie maji, na hata zaidi kuna majambazi njiani, we shida zote za usalama, na usiseme, lakini pia ni lazima uwafuge na uwanunue.
You've got to feed them. You've got to house them. You've got to water them. And more than that, you have robbers along the way. All the security problems, to say nothing of that, but you have to raise them and buy them.
Sasa ikiwa una mashua, unachohitaji ni upepo tu.
Whereas if you have a boat, all you need is wind.
Kweli.
Absolutely. So she said it doesn't make sense that they were going by land.
Alisema haieleweki kusema walikuwa wanapita kwa ardhi. Kwa hiyo kumbuka, yeye anasoma na anaandika lugha 15.
Now remember, she reads and writes 15 languages. She went back to all the original documents.
Alirudi kwa hati zote za asili. Alisoma hati za biashara, na hii ndiyo aliyogundua kuwa biashara yote ilikuwa ya baharini.
She went up and down the west coast of India and found that all the trading documents had no Arab names.
Alitafuta pwani ya magharibi ya India na akagundua kuwa hati zote za biashara hazina majina ya Waarabu.
The names that came up over and over again were Ethiopian and Eritrean.
Majina ambayo aliyakuta tena na tena ni ya Ethiopia na Eritrea, na unaweza kuona wapi Ajalasi iko kwenye ramani hiyo ambayo iko eneo la pwani Afrika Mashariki.
Adulis, and you can see where Adulis is on that map. That's on the eastern coast of Africa there. They were the traders. They loved ships. Arabs, look and see if you can find coastal cities.
Huko walikuwa ni wafanyabiashara, walipenda sana kutumia meli.
They were not seafarers. They were camel herders. They were desert nomads.
Kwa upande wa Waarabu, ukiangalia hutoona miji ya pwani.
That's why their names are not found in any of these documents.
Hawakuwa watu wa bahari, kwani walikuwa wachungaji wa ngamia.
That's historical evidence right there.
Walikuwa watu wa kuhamahama jangwani. Ndiyo sababu majina yao hayapatikani katika hati zile za biashara. Hiyo ni ushahidi wa kihistoria. Anasema kwamba tumesimuliwa simulizi za uongo hapa.
She says we have got the wrong narrative here. There was no trade that was international that went through Mecca.
Hakukuwa na biashara Makka. Hakuna biashara ya kimataifa iliyopitia Makka.
Mecca did not control any trade. And she found out that the only trade that went through Mecca was leather and milk came from the Hadramaut, from the southern ports.
Makka haikudhibiti biashara yoyote, na akagundua kwamba biashara pekee ambayo ilipitia Makka ilikuwa ya ngozi na maziwa ambazo zilitoka kwa bandari
All the frankincense, all these different sets of
Spices and everything,
za kusini, ubani na mambo haya yote tofauti.
all the spices went up through the Red Sea. They went by boat.
Viungo na kila kitu,
perfume and everything.
Manukato yote yalipita Bahari Nyekundu,
All of it went by boat.
Ooh, I love that.
walipitisha kwa mashua.
Now, that is the first thing we're going to
na manukato na kila kitu chengine.
Yote yalikwenda kwa mashua.
look at. Now, we're going to stop there because we're going to find out.
Hiyo ni kweli.
Oh, napenda hiyo.
So let me just finish with this one last slide.
Sasa hilo ndilo jambo la kwanza tunaloangalia sasa.
That is this. So when she wanted to find any reference to Mecca anywhere.
Tutasitisha hapo kwa sababu tutagundua, lakini bora nimalize na hii slaidi moja ya mwisho ambayo ni hii hapa.
Historical second, third, fourth, fifth, sixth, seventh century.
Kwa hivyo ilikuwa lini alitaka kupata andiko linalotaja Makka mahali popote?
Alipitia zote hati za biashara, alipitia nyaraka za kihistoria kuanzia karne ya pili, ya tatu, nne hadi ya tano, sita na saba.
There you can see the first document that finally mentioned Mecca. It's called the Apocalypse of Pseudo-Methodius Continuata Byzantia Arabica. That's a mouthful.
Hakuna kumbukumbu ya Maka mahali popote kwenye kitu chochote.
741 is the first reference to Mecca. I mentioned that back in 1995 in my debate with Dr.
Huko unaweza kuona andiko la kwanza ambalo hatimaye ilitaja Maka inayoitwa Apocalypse of Pseudo Methodius Continuatio Byzantia Arabica.
Jamal Badawi. That still stands. We're now in 2018. Nobody has been able to find an earlier reference than that.
Ngumu kidogo kutamka. Mwaka 741 ni kumbukumbu ya kwanza kwa Maka. Nilielezea hiyo nyuma mnamo mwaka 2000, samahani, mwaka 1995 katika mjadala wangu na Dr. Jamali Badawi. Na hoja hii bado inasimama. Tuko sasa katika mwaka 2018. Hakuna mtu aliyeweza kupata kumbukumbu yoyote ya mapema zaidi ya hapo.
Certainly in the 9th and 7th century It did not exist
Kwa hivyo kwa miaka 23 sasa hawajaweza kubisha pointi hiyo, na bado tunawapatia Waislamu kazi hiyo, watupatie tarehe ya kumbukumbu yoyote ya Maka mapema zaidi kuliko mwaka 741. Ikiwa huwezi kupata ushahidi kwa Maka, basi usidai kuwa mji huu ulikuwepo. Haikuwepo hakika katika karne ya 7 baada ya Kristo. Haikuwepo wakati wa Abrahamu mnamo mwaka 1900 kabla ya Kristo, na kwa hivyo haikuweza kuwako wakati wa Adam na Hawa.
the time of Abraham in 1900 BC, and it certainly therefore could not exist at the time of Adam and Eve. So therefore, what are we going to do with Mecca?
Na kwa hivyo basi tutasema nini kuhusu Maka?
We're going to come back to that, and we're going to ask some really damaging questions.
Tutarudi kwa hiyo na tutauliza maswali mengine ambayo
Thank you.
And hopefully
yanaharibu kweli.
Asante, natumaini kila mtu amefurahia video hii na mambo tuliyopitia hadi sasa, na tunaporudi tutaendelea na mazungumzo yetu juu ya uchambuzi wa kihistoria na uchambuzi wa kijiografia unaohusiana na swala la Maka, tukilinganisha hadithi za Kiislamu na ukweli uliovumbuliwa.
everybody has enjoyed this particular part that we have covered so far. And when we come back, we'll continue our discussions about the historical criticism and geographical criticism in this case in terms of Mecca as it relates to traditions versus factual discoveries.
Haya basi, mpaka tukutane tena na kutakia siku njema.
Till we meet again, have a blessed day.